Kumeza form 6 na kuachana wazazi, nibatie kuondoka nchini na kwenda kuishi Holanzi. Nilipata kibarua na ndo huko nikuanzia kazi. Hii ni kabla kuathirika makumbo na malazi. Ilinichukua muda mrefu pasipo starehe wala matanuzi. Nilikuwa kijana mtanashati sambamba pana mavazi, takriban muda fulani kama kurudi katika nchi ya wazazi, na kulikuwa jiji ya Dar es Salaam kama jua desturi ya jiji, kila mgeni utamfahamu. Kwa mambo nilikuwa nimeyakuta, basi mimi ndo kama jehanamu. Nibadilisha na kiingia kwenye kumkumbu sofahamu, nikiachana Jada Grace mida michache na Mariam Umala ndani ya nafsi yangu ulikuwa umeshika tamu, mwendo ni wake za tu mtaani haikuwa siri. Kesho na appointment ya konana mama Pili, Emi na Gladi na waitaitwa na saa 2.
Hello Mother Philip. Dokii venye ndaongea. Unajuanga mchali wangu ako amesafiri, amekwenda ushago. Unajua wewe venye nakupendanga sana. Ufanye faster ukuje Rushalo Guest House.
Hiyo ndo hali halisi, kokote ulikokatiza jina langu likuwa dis. Niko fuko bahari mapajani na antirusi. Nilikuwa mwingi wa kebehi, lugha chafu na majivuno. Kwa siku anagongana makahaba si chini ya 5, na mimba nilizozikana na hisi zaidi ya 15. Waliniita zoazoa, nilikuwa mwingi haina mfano. Skauki mambo klabu Copacabana kwa macheni ndo siseme. Niko ndani ya Prado Mango Garden usiku wa manane, kando ya binti mzuri wa Kihamisi Nyakapane. Kesho niko Arusha Kristo na mawingu. Miezi miwili iliyopita nilikuwa Peninsula Beach Musoma. Mimi ndo nilikuwepo, nipo na nitakuwepo. Naleta jeuri huku nikiagiza nyama choma. Ni mwasika niliyesoma wapamba likoma, lakini du nimeathirika.
Nitatenda lipi la kumpendeza mwanadamu? Nimekosa raha na kupoteza mifahamu. Marafiki zangu waliniwekea ukarimu. Nitafanya nini kaburi linanilazimu? Nitatenda lipi la kumpendeza mwanadamu? Nimekosa raha na kupoteza mifahamu. Marafiki zangu waliniwekea ukarimu. Nitafanya nini kaburi linanilazimu?
Nimeathirika kati ya moto na itafsiri hukumu. Niliingia vishawishini kati ya utawala wa Ibilisi. Mbele ya macho ndugu leo naonekana najisi. Kuibadili nafsi ili kukidhi mahitaji ya nafsi yote kwangu imekuwa si rahisi. Siku yangu imefika, naandaa kilicho haki yangu na kuachia walisi. Kuelekea kisiwa cha mauti, mwathirika niko mashwani mithili ya kasa linasika sewe nyavuni. Tabu na kelo zimeniganda mithili ya kunguni. Nakutana na habari za maradhi sugu ndani ya tamthilia ziigizao na vitabuni. Kwa kipindi kichache nimetawaliwa na jozi na roho yenye huzuni. Kwa hali nilionayo natathminika kama katuni. Isitoshe nimejawa na shauku ya kuitawala upya nafsi yangu. Naomba kila niamkapo Mola ichukue roho yangu, kwani sehemu yangu kubwa uhai imetawaliwa na mateso ya ndugu, jamaa, marafiki walioniacha ndani ya handaki la dhiki. Natumaini hili hao walikwisha tubu, kwa maana wamesamehewa na kusubiri ufalme wa mbingu. Inaaminika tuliathirika, tuna nyoyo zilizopigwa pingu, roho iliyobanikwa juani na kukangwa kwa vishawishi ndani ya hili pitio lisilo na wacha Mungu. Nimeathirika, mauti yangu yanakuja taratibu. E Baba, ihali kiumbe chako nashindwa kuimudu. Daima roho yangu inafananishwa kama mdudu. Napata upeo fahamu na sielewi ni kwa nini imekuwa hifadhi ya maradhi sugu.
Nitatenda lipi la kumpendeza mwanadamu? Nimekosa raha na kupoteza mifahamu. Marafiki zangu waliniwekea ukarimu. Nitafanya nini kaburi linanilazimu? Nitatenda lipi la kumpendeza mwanadamu? Nimekosa raha na kupoteza mifahamu. Marafiki zangu waliniwekea ukarimu. Nitafanya nini